Maandalizi yao ya mwisho kuelekea katika mchezo dhidi ya Namungo FC ambao leo katika mkutano na waandishi wa habari hawajaweza kutokea. Zaidi tumsikilize hapa katibu wa chama cha soka mkoani Kagera hapa Ally Amini Abdul akizungumza kuhusiana na kwa nini Namungo hawajaweza kujitokeza katika mkutano na waandishi wa habari, na mkutano waandishi wa habari wamefanya kwa upande mmoja wa wenyeji Kagera Sukari. Tatizo lilikuwa ni nini, lakini pia anawaambia nini wana Kagera kuelekea katika mchezo dhidi ya Namungo FC katika siku ya kesho?
Watu wa Namungo tumekuwa tukiwasiliana nao kila muda, wanasema wapo njiani, wapo njiani, wanakuja, wanakuja, mpaka tukaona ule muda wa tuliowekeana kikanuni na kisheria na taratibu unaenda kuyoyoma. Sasa kuonekana tufanye press ya upande mmoja, lakini hatujui sababu gani imewakwaza mpaka muda huu hawajafika katika uwanja huu wa Kaitaba. Kwa kanuni za mchezo wa soka ya Premier League ya Tanzania kuna faini watakwenda kupigwa kwa kukosekana katika kikao hiki tunachokiendesha muda huu. Maandalizi tunamshukuru Mungu, kama si 100% basi ni 95%. Mechi kamishna wa mchezo wameshafika, marefarii wote wameshafika, wanatokea Shinyanga, Tabora na Dar es Salaam. Kamishna anatokea Mwanza. Timu ya Namungo imeshafika, Kagera Sugar wapo nyumbani, japokuwa wapo kilomita 80 kutoka mjini. Kikubwa zaidi tunawaomba wapenzi wa soka wa mkoa wa Kagera na vitongoji vyake wajitokeze kwa wingi kuipa sapoti timu yao ya Kagera Sugar, kwani kama wao Kagera Sugar wanavyosema sasa gari lao limewaka, na kweli ukiangalia matokeo yao sio mabaya katika ligi inavyokwenda. Kwa hiyo tunawaomba, lakini kitu cha pili tunawataka radhi kwa usumbufu kidogo uliojitokeza. Mechi hii ilipangwa katika ratiba zetu ichezwe saa 1 kesho jioni, lakini kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu imerudishwa saa 10. Kwa hiyo tunawaomba wapenzi watuwie radhi, tunawapenda sana, lakini tunaomba wajitokeze hiyo saa 10 kuja kuisapoti timu yao.
Haya ni Ally Amini Abdul akizungumza kuhusiana na mchezo wa kesho kati ya wana Super Nkurukumbi Kagera Sukari ambao watakuwa wakipepetana dhidi ya Namungo FC, wauaji wa kusini wanajiita hivyo.